Watanzania wote wana hamu wa kuweza kuishuhudia fainali ambayo itakuwa ni mchezo wa marudiano baina ya Young African pamoja na USM Alger ambayo itapigwa baada ya Yanga kuweza kupoteza mchezo wao dhidi ya USM Alger ambayo ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa nyumbani. Watanzania wengi wamekuwa na shauku zaidi ya kuweza kutazama huo mchezo wa marudiano, huku wengi wakiwa na matarajio ya kwamba Yanga Sports Club wanaweza wakapindua meza na kuweza kuchukua kombe la shirikisho. Matumaini ni makubwa sana kwa Watanzania, matumaini ni makubwa pia kwa Wanayanga, lakini pia matumaini ni makubwa kwa watu ambao wana mapenzi na soka na wazalendo na nchi ya Tanzania. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa afisa habari wa Yanga, hapa nikiwa namzungumzia Ally Kamwe, ameweza kutoa taarifa kuwa tarehe 2 ambapo mchezo utachezwa, basi kule Jangwani itafungwa TV kubwa kabisa kutoka katika kampuni ya Haier ambayo hiyo TV itakuwa inaonyesha live hiyo mechi ambapo itakuwa inachezwa huko. Kwa hiyo Ally Kamwe amewataka mashabiki wote wa soka, mashabiki wote wa Yanga kuweza kufika katika Jangwani kule kwa ajili ya kuweza kushuhudia mechi hiyo, na anakuambia kabisa kuwa aga nyumbani utarudi Jumanne, yaani kwa sababu Jumamosi itakuwa ndiyo fainali ambayo ni kesho. Lakini pia baada ya fainali yeye anaamini kuwa watachukua ubingwa, na hivyo baada ya fainali means kinachofuata hapo ni sherehe, ni burudani. Kwa hiyo aga kuwa umetoka kesho, lakini utarudi Jumanne kwa sababu itakuwa ni moja katika burudani ambayo haujawahi kuishuhudia. Utakuwa ni mchezo wa kipekee na ndio mara ya kwanza Ally Kamwe anakuambia kuwa utaiona Yanga inabeba kombe la shirikisho. Mimi naitwa Shabani Rashidi, your post, your host, your presenter kutoka hapa Nofe TV. Asante.